Dakika 90 za mtanange zinatamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa mgeni dhidi ya Ruvu Shooting Stars wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Ushindi ambao hapana shaka unarejesha furaha kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na wasiwasi juu ya ubora wa kikosi chao. Tuko na semaji la Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, tuzungumze naye. Bana, vipi?
Safi safi.
Mambo mazuri? Bana, hongera kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Unatafsiri nini huu ushindi wa hii leo?
Ubora wa Simba Sports Club, uwekezaji wa Simba Sports Club ndicho ambacho kimeonekana hii leo.
Ukijaribu kutazama namna ambavyo Simba iliyocheza michezo karibu mitatu ya nyuma na huu wa leo, kama kuna utofauti hivi, nini ambacho pengine unaweza kusema leo kimekuwa bora zaidi ya michezo mingine ambayo imepita?
Siku zote Simba tumekuwa tuko bora hata katika michezo ambayo tumepata sare, michezo ambayo tumepoteza, bado Simba tulikuwa kwenye ubora. Tayari Simba tuna standard yetu ya kucheza. Hata tufungwe vipi, lakini bado kuna ubora wetu unabaki nao, unabaki nasi. Na hii leo tulikuwa kwenye ubora wetu ule ule. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi ambao tumeufurahia kama wana Simba.
Kwenye michezo mitatu iliyopita ambayo amekosekana Clatous Chota Chama, ushindi ulikuwa ndo vile tena, mashabiki wakawa na laumu na vitu vingine kama hivyo. Leo Chama amerejea. Tuanzie kwenye kumzungumza Chama kabla hatujazungumza umuhimu wake kwenye kikosi.
Yes, kila mmoja anafahamu umuhimu na ubora wa Clatous Chota Chama. Chama anapocheza uwanjani dunia nzima huwa inafurahi kwa sababu ana vitu vya kipekee sana, na timu zote 16 za Tanzania, 15 za Tanzania huwa anapenda kucheza na Chama kwa sababu Chama huwa anacheza huku anafundisha. Kwa hiyo viungo wa timu nyingine huwa anajifunza kutoka kwa Chama, lakini vile vile huwa anaburudisha. Kwa hiyo hata mpinzani huwa anaburudika kucheza na Chama. Yaani kuna vitu vyake fulani hivi, unapigwa chenga, hakushiki, hakugusi, unagalagala chini, uko chini kule unacheka mwenyewe, anaondoka na boli, anatoa assist. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye hata wapinzani wanampenda namna ambavyo anacheza, anaelekeza. Kuna wakati tunaona anaweza akatoa pasi kwa Shabalala, akaambia Shabalala nenda mbele au rudisha hapa au toa pale. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi anacheza huku, kwa hiyo na hata wapinzani vile vile wanakuwa wanajifunza kutoka kwa Chama. Kwa hiyo Chama kusema kweli ni msaada mkubwa sana kwa vijana wetu hapa Tanzania.
Nakiri sasa ninyi pia kama viongozi kwamba ikitokea Chama anakosekana kwenye kikosi basi kuna kitu kikubwa sana kimekosekana.
Chama ni mchezaji wetu. Kwa hiyo anapokosekana mchezaji wetu wa Simba kwenye kikosi cha Simba lazima kuwe na pengo. Kwa hiyo akikosekana mchezaji yote muhimu ndani ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba Simba inapata pengo.
Tayari sasa goalkeeping coach na kocha wa fitness tayari amekwisha kuwatangaza. Pengine tutarajie nini kwenye hasa kwenye kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwenye kocha mkuu tutatoa taarifa very soon, lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Goalkeeping coach Zakaria Shloh amesharudi na leo ameanza na assist yake ya kwanza safi kabisa, lakini vile vile fitness coach Kevin Ndlama vile vile naye ameshakuja, ameshaanza kazi na tumeona hii leo performance ikiwa nzuri, ameanza vizuri na ushindi mnono. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha technical bench letu, tunaamini baada ya muda mfupi tutakuwa hatari sana hapa Tanzania.
Baada ya hapa kituo kinachofuata ni jijini Mbeya. Mashabiki wa Mbeya wanasubiri kwa hamu kumuona mnyama akipepetwana dhidi ya Mbeya City tarehe 23. Maandalizi yako vipi sasa kuelekea Mbeya?
Kwanza ni kutunyima haki yetu wana Simba ya kusherehekea ushindi mnono wa goli 4 kwa kutuliza masuala ya mechi inayokuja. Tuache hii leo, tushangilie, tufurahie, tupongezane. Baada hapo kuna kesho, kuna kesho kutwa mpaka tarehe 23 huko tuangalie, tutaanza kuangalia mechi huko. Lakini hii leo ni mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia.
Ina maana leo tayari mmefungua kombe la dunia?
Yes, huu mpira ambao umepigwa hapa ni mpira ambao unakwenda kuchezwa Qatar kwa muda wa mwezi mmoja hapo baadaye. Mtazame mtu kama Muzamir Yasin. Muzamir Yasin huwezi kumuona Tanzania wala Afrika hii. Muzamir Yasin kiwango chake, anakaba, anachukua, ana assist, anafungua, anashambulia, anapiga chenga. Mtu kama Muzamir, aina ya boli la Muzamir unaliona Qatar peke yake, hakuna kwingine. Chenga zile za mwamba Clatous Chota Chama huwezi kuziona sehemu nyingine yoyote duniani hapa, ni World Cup peke yake. Mlinda mlango bora kama Aishi Manula unaweza kumuona sampuli yake wakina Mendy kule Qatar. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunaifungua World Cup na watu wamefurahi, watu wamefurahi. Tumepiga mpira mkubwa sana, na mimi nishasema timu yote itakayokuja kwa lengo la kutaka kushambuliana na Simba tutawafunga wengi sana. Yaani salama yao wakae nyuma tu wajilinde. Yes, yani hata wakitaka sare, ile sare ya juzi ya 1-1 ile watu walikaa nyuma. Mwana bana. Kwa hiyo ukitushambulia Tuwa kushambulia kwa sababu haiwezekani Okra na mbio za Okra huwezi kuziona sehemu nyingine yote zaidi ya World Cup Qatar. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunaifungua World Cup na watu wamefurahi, watu wamefurahi. Yes, wewe mwenyewe umefurahi mwandishi.
Hata sherehe basi hata zingekuwa hata na mafataki kidogo, yani zile shamra shamra za ufunguzi kweli.
Tulijikita zaidi kwenye dakika 90. Mavitu yale na umeona Mohamed Ouattara ameingia hile amezima fresh. Majitu kama yale ya Ivory Coast huwezi kuyaona yakicheza mpira mkubwa namna ile zaidi ya World Cup Qatar. Kwa hiyo leo tumefungua rasmi World Cup Qatar.
Simba hii ambayo wengi wanaona kama vile ni hohehahe ndio inaongoza kwa magoli, sasa hivi ndio iko kileleni mwa msimamo. Lipi la kuzungumza kama uongozi?
Simba haijawahi kuwa hohe hahe. Inaweza ikatokea Simba ikafungwa kwenye mpira wa miguu na ambacho ni kitu cha kawaida, lakini vile vile Simba kufungwa huwa ni matukio ambayo yanatokea mara moja baada ya miaka mingi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mfano Simba tulifungwa na Azam ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi sana kupita. Kama hivi unavyosikia ajali ya ndege imetokea, ni matukio ambayo hutokea mara moja moja sana. Ndio Simba kufungwa na mtu kama Azam. Simba kutoka sare ni tukio ambalo hutokea mara chache sana kwenye mpira wetu huu. Kwa hiyo inaweza ikatokea Simba tukapata matokeo hayo mabaya, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ndio timu bora hapa Tanzania, na ndio maana tunacheza Champions League, mashindano ambayo wengine wameyashindwa. Yes, sasa Champions League hauwezi kwenda kwa bahati wala kupiga kura. Champions League unakwenda kwa sababu ya ubora wako, na Simba tumedhihirisha hilo. Na nakupa kazi moja, Simba ndio timu pekee ambayo tunakwenda kucheza group stage ya Champions League tukiwa tumeshinda mechi zote zote nne. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hii huwezi kusema timu ya hohe hahe, inatokea tu kuna wakati mnazidiwa na mpinzani, mpinzani wako anakuwa bora kwa siku hiyo, anachukua alama kama ni moja kama ni tatu, maisha yanaendelea. Lakini timu Tanzania hii inasema Simba Sports Club ndio timu bora kuliko zote Tanzania hii, na ni kwa sababu tunacheza Champions League, mashindano ambayo hakuna mtu mwingine anashiriki.
Kapteni John Raphael Bocco na Usinga anaongoza kikosi akitupia zake hat-trick hii leo. Ishara hii ya Kapteni John Raphael Bocco.
Kwanza tunafurahi kumwona John Bocco wetu anafunga. Bocco ni kiongozi wetu uwanjani. Anapofunga maana yake ni kwamba anawakumbusha wenzie kitu gani cha kufanya. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kumwona nahodha wetu anafunga, anafungua ukurasa wake mabao. John Bocco ndiyo mshambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania kwa kipindi hiki cha karne ya 21. Kwa hiyo anapofunga maana yake ni kwamba anatukumbusha ubora wake. Anaweza kwenye msimu mmoja asiwe top scorer, lakini haiondoi ubora wake kwamba yeye ni top scorer wa muda wote Tanzania hii. Kwa hiyo amefunga hii leo, tumefurahi na tunaamini ya kwamba ataendelea kuwasha moto.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.